Kalamu kabisa mkononi, ukiwa umeishika kabisa, isianguke chini, naishika imara kabisa ili tujifunze habari za Bwana, habari za Mungu wetu. I hope umechukua kitabu, Biblia, kalamu, tuingia darasani. Kuna somo ambalo tunaendelea nalo, ubatizo katika Matendo ya Mitume, ikiwa ni part 3B. Leo ndio tamati mwa hapo hiyo section. Tukija next tunakuja na sasa na ubatizo wa Roho part 1. Sasa si kwa Matendo ya Mitume tu. Hii tulikuwa tunaangalia ubatizo katika Matendo ya Mitume. Sasa tutakuja na somo ubatizo wa Roho. Ubatizo wa Roho. Hii ni ubatizo katika Matendo ya Mitume. Tumekuwa tukiangalia namna neno hili ubatizo limetumika katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. So tutaendelea mahali ambapo tulianzia. Kipengele ambacho tunatembea nacho ni pour out. Pour out. P O U R O U T. Pour out. Hebu tusomee Yoeli 2:28, maana liko pale. Soma KJV itakuwa vizuri. Soma ya Kiingereza please. Biblia ya Mfalme Yakobo. Tunaweza kutusomea?
Yoeli, Joel chapter 2 verse 28.
Yeah, Joel chapter 2 verse 28.
Anasema, and it shall come to pass afterward, and it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon,
Soma kwa sauti kidogo. Hilo neno I will pour out, pour out.
so I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams, your young men shall see visions.
Hilo neno pour out, I will pour out. Neno pour out ndio tunaangalia matumizi yake. So tusomewe Matendo ya Mitume 2:16 na 17 kwa Kiswahili na kwa Kisungu. King James, yeah? Tumia Swahili Union Version. Tuanza na Kiswahili. Tujaribu chap chap tafadhali bwana. Hatuna muda hapa.
Matendo ya Mitume 2
Yeah. 16 na 17.
mstari wa 16. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu,
Nitawamwakia watu wote roho yangu.
na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Yeah. King James.
Acts chapter 2 verse 16. But this is that which was spoken by the prophet Joel. 17. And it shall come to pass in the last days, says God, I will pour out of my spirit.
Hiyo verse 17, ehe. So naona King James kuna neno I will pour out. Linaonekana I will pour out. Neno hilo kwa Kiswahili linakuwa limefichika. Hilo neno juu. Nitawamwakia roho. Hebu soma kwa Kiswahili Yoeli 2:28 kwa Kiswahili.
Yoeli 2 mstari wa 28. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote walimwengu.
Ona ile neno juu, hilo neno juu, hilo neno juu tunaliona kwa King James tunaposoma nukuu ya Petro ya kitabu hicho cha Yoeli juu. Lakini kwa Kiswahili hilo neno juu hatulioni. Hatulioni kwa Kiswahili. Ukisoma Matendo ya Mitume 2:17 hilo neno juu alionekani. Nakumbuka hiyo ni nukuu Yoeli, Matendo ya Mitume 2:16 17 amenukuu Yoeli. So mstari wa 17 kuna hili neno upon ukisoma KJV. Hebu soma KJV kwenye Matendo ya Mitume 2:17.
Anasema, and it shall come to pass in the last days, says God, I will pour out of my spirit upon all flesh.
Yes. Yeah. Hilo neno upon, kuna hilo neno upon, juu, upon juu. KJV kwa Kiswahili hatuoni neno juu, hatuoni neno upon, kwa Kiswahili hatuoni neno juu. Lakini King James tunaona hilo neno upon, juu. Kwa Kiswahili limefichwa kabisa. So hilo neno upon tulisema ni neno gani la Kigiriki pale? Neno upon ni neno gani la Kigiriki? E B E B I. Linamaanisha tulisema linamaanisha conduct, au kurusha kitu kurusha kitu kwa kingine, ama kurusha kitu juu ya mwingine, ama kurusha kitu toka kwa mwingine. Linaweza tumika kwa kubadilishana, yaani kubadilishana badilishana, upon, on, at, by, before. So hilo neno linaweza likatumika hivyo. So badala ya kutumia upon, unaweza tumia on, unaweza tumia at, unaweza tumia by, unaweza tumia before na mengine. Kwa au kwa kuelekea au kutoka kwa mwingine. Hivyo hili neno upon linatumika kwa mkusano au kubadilishana badilishana. Hili neno ebi upon limetumika mara kadhaa na mwandishi ambaye ni Luka amelitumia hili neno mara kadhaa, hili neno ebi, ebi upon. Mwandishi Luka amelitumia mara kadhaa. Tunaweza tukasoma Matendo ya Mitume 8:16 na 17.
Mitume 8 mstari wa 16. Anasema kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao,
Hajawashukia hata mmoja wao.
ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
16 na 17.
Mstari wa 17, ndipo wakaweka mikono yao juu yao,
Unaona mikono yao, wakaweka mikono yao juu. Unaona hilo neno juu. Ebi juu,
nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Wakapokea Roho, kaweka mikono juu yao.
Roho Mtakatifu.
Ndio hilo neno. Kuna neno shukia. Umeona neno shukia? Neno shukia ni neno gani kwa Kigiriki? Kwa kuangalia hizi simu si unaweka tu on hapo, unafinya hapo, unatueleza haraka, tunasonga mbele. Tuna confirm tu. Ni neno gani? Hilo neno shukia kwa namba 16. Ni namba 16 eh? Oh, wasomaji sina wasomaji, nitabadilisha wasomaji. Namba 16, soma 16.
16, kwa maana bado hajawashukia.
Hilo neno washukia, si nimeuliza neno shukia ni neno gani? Ha?
Kizungu imetumia upon.
Kizungu ametumia upon.
Fallen upon.
Ha?
Fallen upon.
Fallen upon, Kigiriki chake ni? Ha? Ma?
Okay, ni maneno.
Ha?
Kuna maneno fallen na upon. So neno epi ndio hiyo upon.
Si ndio tunaongelea jameni?
Kushukia haina haitumiki pamoja na fallen. Kushukia ndio. So unajua ukiangalia ikiwa
Neno shukia
ndio upon.
ndio upon. Ni neno gani kwa Kigiriki? Ama?
Ya Kiswahili imeunganisha fallen upon kama Shukia.
Ya.
So kwa Kiswahili neno moja, lakini kwa Kizungu
Ameweka pamoja.
ni maneno mawili, lakini fallen upon, lakini neno epi neno upon.
Kizungu anatumia maneno mawili. Fallen upon. Yeah. Liko kwa upon.
Yeah.
Yes. Liko kwa upon. Alafu anasema neno kuwashukia. Neno kuwashukia kwa Kiswahili. Unajua King James inakuwa peta ya kufanya study sana. Ndio sababu unakuta unaona hilo neno upon, si ndio? Sasa kwa Kiswahili hilo neno linaonekana? Halionekani. Si kama tuko kanisani jameni. Nataka uone tofauti. Kwa Kiswahili ametumia neno kani? Shukia. Akawashukia. Lakini King James unaona neno upon, si ndio? So kwa Kiswahili si rahisi kufanya nini? Kuliona neno upon. Ndawaambia mbeleni kwa nini iko hivyo. So ukiona neno for example akawashukia, maanake kuna kitu kuja juu yako, si ndio? Kuna kitu kuja juu yako. So kwa njia nyingine ameshafasiri, ameshakupa maana. Akisema akawashukia, obviously wewe ukisikia kwa mind yako kwamba kitu kimewashukia, unajua kabisa kuna kitu kimekuja juu ya watu, si ni kweli? Tuko pamoja? So kwa Kiswahili anakuletea fasiri tayari. Baada tutaona mbele. So akawashukia tayari inaonyesha kuna kitu kuja juu yako au juu ya mwingine. Aidha kitu kuja juu yako au juu ya mwingine. Ndio hilo neno ebi. So kwa Kiswahili ameshikanisha, yani hilo neno ebi amekupa maana tayari. Tuko pamoja? Amekupatia maana ya neno ebi. So huwezi ona neno ebi kwa Kiswahili unless umesoma KJV. Lakini kwa Kiswahili ameshakupa maana ya neno ebi. Tuko pamoja? Kitu kuja juu ya. Sasa ile nilikuwa nasema maana ya ebi. Siku tulisema kitu kuja juu ya mwingine au kutoka kwa mwingine, tuko pamoja? So Kiswahili ameshakupa maana tayari. Alafu mstari wa 17. Soma.
Mstari wa 17, ndipo wakaweka mikono yao juu yao.
Yes. Juu yao. King James ametumia neno gani? And then laid on. Ametumia neno on. On ni neno gani? Ebi. Sasa ile nilikuwa nasema neno ebi linabadilishana badilishana. Si nilitamka neno on. So badala kutumia upon, unaweza ukatumia neno on, on them. Tuko pamoja? So KJV ametumia neno on. Neno on ni neno ebi. Sasa ndio study hiyo. Wewe siona haya maneno pasipo kufanya study. Matendo ya Mitume 10:45. Matendo ya Mitume Acts chapter 10:45.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa 45.
Na King James yakuwe tayari, ehe.
Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa
Wakashangaa. Wamemwakiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
kipawa cha Roho Mtakatifu.
King James.
And they
Sasa ona neno wamemwakiwa. Ehe.
of the circumcision which believed were astonished, as many as came with Peter, because that on the Gentiles
Hilo neno that on. Ehe.
was also was poured out the gift of the
Was poured.
Holy Ghost.
Hebu niangalie neno that on. Umeona neno mahali that on? Ni neno gani? Eh? So tulisema linabadilishana badilishana. Hapa ametumia that on, si ndio eh?
Hajatumia neno upon ama hajatumia neno on, lakini ametumia that on. Ndio hilo neno epi. Kwa Kiswahili huwezi kuliona moja kwa moja. Kwa Kiswahili huwezi kuliona moja kwa moja. Unapokuwa unasoma Kiswahili huwezi kuliona moja kwa moja. KJV imetafsiriwa sasa hapa, teka sikio vizuri uone maana ya hizi Biblia. Biblia Mfalme Yakobo ama King James Version imetafsiriwa moja kwa moja toka kwa Kigiriki. Tafsiri ya Mfalme Yakobo ama King James Version ya Biblia imetafsiriwa moja kwa moja toka kwa Kigiriki. Ndio sababu inatusaidia katika study. Huwezi kuta mtu anafanya study iliyo imara anatumia Biblia nyingine kwa urahisi. So unaweza jiuliza watu wengi wanaofanya study kwa nini wanatumia tu Biblia King James Version mara kwa mara? Ni kwa sababu imetafsiriwa moja kwa moja kutoka kwa Kigiriki ama kwa Kiebrania. Yaani neno ni moja, maneno yao mengi ni moja kwa moja. Moja kwa moja. Pia so ndio sababu wengi tunaitumia sana katika study zetu. So pia sababu nyingine tunaitumia Biblia hii ni kwa sababu ni direct translations. Yaani imetafsiriwa moja kwa moja. Ni tafsiri ya moja kwa moja toka kwa maneno ya Kigiriki. Ni tafsiri ya moja kwa moja toka kwa maneno ya Kigiriki na Kiebrania. Imetolewa moja kwa moja kutoka kwa Kigiriki au Kiebrania. Maneno ya asili. Yaani wanachukua maneno ya asili wanakuletea moja kwa moja. So hilo neno la asili wanakupa neno lenyewe kabla hawajakupa maana. Na kuonyesha kwamba neno la Kiebrania hapa kwao wanaita hivi. So kabla hujasoma kwa Kiingereza na Kiswahili neno upon, hao wanakuwa wamekuonyesha neno upon. Hawa wana wakati kwa Kigiriki ama kwa Kiebrania mfano linaitwa hivi. Sasa ndio utakuta anakupatia translation kwenye kamusi yao ya hilo neno, namna ambavyo walielewa. Tuko pamoja? Glory to God. So ni fasiri ya moja kwa moja toka kwa maneno ya Kigiriki au maneno ya Kiebrania, ya maneno ya asili. So katika King James unaweza kupata neno la asili moja kwa moja. Kwenye King James unaweza ukapata neno la asili moja kwa moja. Mfano neno dopa ni metanoia. So ni neno ambalo wanakupatia moja kwa moja. Anakupatia moja kwa moja. Na unajua sasa shida ni ya Kiswahili, ona. Ukisoma neno doba kwa Kiswahili unaweza ukakuta badala kupe neno moja kwa moja anakupatia fasiri ya nini? Ya hilo neno toba. Sasa si rahisi kuliona neno lenyewe toba kwenye namna ambavyo walielewa hao. Huwezi kuliona kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna Biblia zingine pia unaona wafasiri walisoma sentensi kwa Kigiriki au kwa Kiebrania, alafu baada ya kuelewa wanatumia maneno mengine kukupatia maana ya kila ambacho wamekielewa. Kuna Biblia zingine unaona wafasiri wanasoma sentensi aidha kwa Kigiriki ama kwa Kiebrania, alafu baada ya kuelewa, wakisoma baada ya kuelewa watatumia maneno mengine. Wanatumia maneno mengine, maneno yao. Wanatumia maneno yao kuonyesha tayari wanakupa maana ya hiyo sentensi. Na ukuwe makini, Sababu hizi ndio zitakusaidia unapoenda kununua Biblia. Si swala kumuuliza mchungaji Biblia nzuri ni ipi. Ufike mahali unaweza ainisha Biblia nzuri ya unaweza tumia. Haleluya. Kwa sababu Biblia ambaye sasa watu wameshajisomea alafu wanakupa maana, ni rahisi kukosea. Si ni mwanadamu pia. Lakini yule ambaye anakupa kama King James anakusaidia mwenyewe kufanya study na kuona kila ambacho kiko hapo. Maana wafasiri hawa ni wanadamu, hata hawa wangekosea kutoka huku, kutoa huku mpaka kuelekea pande hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia zingine mtu anasoma neno au sentensi kwa Kigiriki ama kwa Kiebrania, baada ya kuelewa wanatumia maneno mengine. So hiyo inaonyesha tayari wanakupa maana ya hiyo sentensi. Wanakupa maana hiyo sentensi. Na kuna watu wanapenda Biblia za aina hiyo. Aha. Tumia kipaza sauti tusikie.
Yes, haleluya. Mchungaji, unaposema hivyo nakumbuka hii Biblia inaitwa Amplified.
Yeah.
Amplified ukijaribu kusoma imejaa mawazo ya mwenye alitafsiri. Unapata amekueleza ya amejaza jaza vitu kwa bracket pale.
Amefasiri nyingi humo ndani.
So usipoenda kwa KJV unapatanga na kupotosha kwa wakati mwingine.
Yeah. Kuna mahali wako accurate, wako sawa. Lakini maana ya study utakuta mahali ambapo either na yeye alikosea. Tuko pamoja? Hakulishika hilo neno, hakulipata vizuri. Ametafuta kuweka neno la wakati wao, namna yeye ameelewa. So unaweza ukapaki na uelewa wa mfasiri, lakini ukakosa kuona wazo la mwandishi alipokuwa anaandika. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Biblia huyo ndugu amesema kweli inakuwa hata wameweka in brackets. Na watu wengi wanapenda Biblia za aina hiyo, watu wafifu wa kufanya study. Yule anatafuta Biblia kubwa hivi limejaa fasiri humu ndani, yani wamekufasiria tayari vitu ndani. Sasa wewe hata uhitaji kwenda kukaa na kwenda kufasiri nini, kufanya study. Ukitaka ujumbe tayari namna wanakuandikia tayari ni ujumbe tayari. Sasa ungangani kuhubiri. Ndio sababu watu wengi kukwepa study. Study ni jasho. Study ni akili. Si mchezo. Haleluya. Haleluya. Kuna wale wanakuwa wameshika kabisa, wako sawa. Ni kama mfano kuna Biblia sijui ni Passion ama ni kani ikizungumza neno John chapter 15 ile inasema lile tawi lisilozaa uliondoa. Kuna Biblia ambayo imecapture maana vizuri, si ndio? So Kiswahili inatumia neno uliondoa. King James inatumia neno kani. So kuna ile Biblia nyingine haitumii neno uliondoa. So King James inakupa fasiri ya hilo neno uliondoa. So unaona hiyo Biblia nyingine inakuanga imekupa maana, maana ukienda kuangalia maana hilo neno tayari Biblia imekupatia. The Message.
And the Message. Anasema, "I am the real vine and my Father is the farmer. He cuts one.
Hiyo ni John chapter 15 verse 1.
Anasema, "He cuts off every branch of me that doesn't bear grapes."
Yeah.
Anasema, "And every branch that is grape bearing, he prunes back." Sijui kama ni
Sio hiyo. Sio hiyo. Inakuwa Passion, nafikiri ni Passion, ile Biblia inaitwa Passion. Kuna Biblia ambayo inaeleza kabisa hiyo maana. Ukiangalia kile wamekuandikia na uangalie maana ya hicho kwa Kigiriki, tayari unaona wamekupatia maana ya hilo neno uliondoa. Ni Biblia nafikiri ni Passion, nafikiri ni Passion. Ukiangalia mwenye ako na Biblia YouVersion anaweza akipata Passion inakuwa kwa hiyo orodha ya hizo Biblia. So nitatuacha hayo, unaweza utafanya research utapata ninachokuelezea. So Biblia zingine nimesema kwamba wanakupatia maana tayari, maana ya sentensi. Wanakupa maana hiyo kwa maneno mengine. Wanatumia maneno mengine kwa uelewa wao ambayo sio ya asili. King James mara nyingi inatumia maneno ya asili, lakini wengine wanasoma sentensi kwa Kigiriki ama kwa Kiebrania, baada ya kuelewa watatumia maneno yao Kukupa maana ya hiyo sentensi ambayo sio maneno ya asili. So sio rahisi kupata neno la asili lililokuwa pale. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wanakuletea maana ya sentensi tayari, lakini King James mara nyingi ni tafsiri ya neno kwa neno. Tafsiri ya neno kwa neno. Ni kama kusema Kodi, Godwin, Flora, Florence. Yaani ni tafsiri neno kwa neno. Litatoka kwa asili na kuja. So zingine zinakuwa zimekupatia maana. Ni kama for example neno hour, if. Sasa ni afadhali uniandikie neno if kuliko kunipa maana ya if. Mimi nafaa nienda kutafuta kusearch maana ya neno if. Kwa sababu so nakuta mfano neno if. Niangalie neno if. Hawa mke wa Adam. Angalia maana hilo neno if. Life giving, ama life giver. Anayetoa uzima. Angalia neno if. Na wengine kama mko na simu mtafuta hizi Biblia. Wengine wakitafuta nawe unatafuta. Unajua, acha ni mimi ndasiri tu kuambia, huwezi elewa kufanya study kama unaambiwa wewe unakaa tu unaangalia. Wanafaa ukisema na wewe una search pia. Hata mimi itakuwa rahisi kutumia hizi Biblia kwa sababu kama ni wajibu wako wakati mwalimu anasema hata unasoma hapo. Uona ana apply aje, baada ya kusoma ana apply aje, anatumiaje. Kuna Kigiriki cha zamani na cha sasa. Wakati mwingine wewe utabaki na Kigiriki cha sasa ambacho kina contradict muktadha wa mahala pale umesoma, lakini ukisoma kwa Kigiriki cha zamani kinakupa maana, maana walikapcha kwa Kigiriki cha zamani sio cha sasa. Tuko pamoja? Sio kama tuko kanisani leo kweli. Hello. Kiswahili biko tu. Kiswahili cha sasa hiki ukikapcha maneno kutokea kwa hiki unaweza kosa kuona maana ya kitu halisi. So unarudi kwa Kiswahili cha zamani ndio unafanya nini? Unapata maneno halisi. Soma usikie. If, neno if ni chafa, yeah?
Chava. Chava.
Chafa. C H A V A, kitu kama hicho.
C H double V.
Double Double V. Yes, double V A, alafu chafa, si ndio? Linamaanisha nini?
Life giver.
Life giver. Sasa Biblia zingine badala sikukupe neno if, tayari anataka kukupatia maana ya if. Tuko pamoja? Sasa haitakuwa kwako rahisi kujua neno la asili lililotumika pale. Nisikize vizuri. Kuna Kiebrania cha zamani na cha sasa. So huyu anaweza kuwa, unaona, kutumia Biblia hii ya King James ya study haina maana wakati wote itakuwa inaambatana na muktadha wako, muktadha wa mwandishi. So usipokuwa mwangalifu, huyu anaweza kuwa alikapcha kutokea kwa Kiebrania cha zamani, na wewe unapaki na kila chako cha unakiona. Maana kama una kila cha zamani, wewe utatumia kile cha sasa. Sasa umuhimu wa kujifunza kwa mwalimu na kuangalia anavyofanya, hapo ndio utaelewa neno hili, kwa sababu utaona anasoma neno alafu anasema kwa Kiebrania ni hili neno, na ukiangalia kwa hii yako hakuna. Tuko pamoja? Unaangalia kwa hii uko nayo hilo neno ulioni. So utajuaje? Utang'ang'ana sana. Utasema huyu ajui anahubiri nini huyu sasa, maana neno lenye hili si ni hili lenye amesema ni tofauti. Lakini sasa niambie kama hata kuambia kwamba nimetumia Kiebrania cha zamani. Yamesha pita pale. Sasa anakutarajia wewe uende utafute, ufanye study, ufanye survey, usearch. Mambo ya Mungu una search, unatafuta kujua.
Unapeleleza. Hii si mambo ya kuchukua Biblia tu vururu la somo naanza kuhubiria watu. Biblia ni study, you search. Unatafuta, unachunguza neno kwa neno kutaka kujua. Nasudia tena, Biblia ilipoandikwa si kitabu nenda unakisoma hivi kesho vururu, no. Biblia ime